التراب يضمني وهو.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin Sayyidina Maulana Rasulillah Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd, ndugu zangu watazamaji na wafuatiliaji wa chaneli hii ya Jureej Mo Ruhaniyyaat, kwanza kabisa ni kuombe usiache kusubscribe chaneli yetu, lakini na kulike, comment na kuachia ujumbe chini ya video hii insha Allah. Leo tutasoma somo kubwa, somo nzuri na somo adhim na somo matata pia. Alhamdulillah, leo kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala tutasoma somo la mtu ambaye ana matatizo ya kuumwa na kitovu. Kitovu. Kuna maradhi mengi ni maskini. Kuna mtu mwingine anasumbuliwa na kitovu cha muda mrefu, lakini haijulikani sasa sababu ni ipi. Zipo sababu mbalimbali, zipo sababu nyingi sana za mtu kuweza kupata na hilo tatizo. Inawezekana tu mtu mwenyewe maumbile yake, inawezekana pia matatizo ya kishetani, matatizo ya kijini, matatizo ya kichawi, unaona, yani vitu au mabadiliko wa hali tu kwa mwili, yani hivyo. Ina maana nyingi, na kila anayepatwa anayekuwa na hayo maradhi basi inategemea inatokana na kitu gani. Kwa hivyo insha Allah tutajua jinsi gani ya kuweza kumtibu au kutibu mtu ambaye ana hilo tatizo. Au mtu namkuta nakwambia, bwana, mimi matatizo yangu makubwa kwamba mimi chini ya kitovu, maeneo ya kwenye kitovu panauma. Sawa, mtu anakuambia chini ya kitovu, maeneo ya kitovu na sehemu zilizozunguka sehemu ya kitovu changu mimi panakuwa ni penye kuniuma, na ni kweli anauma. Mwingine anapelekwa mpaka, yani kwa sababu utumbo umeambatana na kitovu. Kwa hiyo unaona inawezekana pia tatizo likawa ndani ya utumbo kwa namna moja au nyingine. Sasa ikampelekea mtu kwenda mpaka hata hospitali kwa ajili ya kwenda kukatwa, kwa ajili ya kwenda kufanyiwa operation kwa ajili ya hilo tatizo. Sasa suluhisho hili hapa kwa uwezo Allah, ukishatumia hii mambo ya hospitali tena biidhnillah nef, na huwezi kufika na hali yako itakaa sawa kabisa. Lakini pia kuna mwingine mikojo pia inaweza ikapelekea hiyo tatizo, mikojo ukaziba, unaona. Sasa mawasiliano na nyanja zote zinakuwa ni zenye kwenda mpaka katika kitovu wakati mwingine. Kwa hivyo matatizo yanakuwa mengi sana, huwezi kuyachambua. Muhimu kwamba mtu ambaye ana tatizo hilo basi aweze kutumia kombe hili hapa na tarasimu hii, basi Allah subhanahu wa ta'ala atampa shifa na atakuwa ni mwenye kuwa sawa. Unafanyaje kwa mtu ambaye atakuwa ana tatizo hilo? Basi afanye hili lifuatalo. Ataandika aya za sura hii ifuatayo. Ataandika hii aya kama inavyoonekana: huwa alladhi fi samai ilahu wa fil ardi ilahu wama dhalamnahum walakin kanu anfusahum yadhlimun wa ilahukum ilahu wahid la ilaha illa huwa arrahmanur rahim Allahu rabbukum wa rabbu abaikum alawwalin innal muttaqina fi jannati wa uyun udkhuluha bisalamin aminin. Hizi ni aya tofauti tofauti katika Qur'ani tukufu. Yote haya ni maajabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, ndugu zangu, aliyotuwekea ndani ya Qur'ani, kwa sababu Qur'ani wallahi ndugu zangu ndio kila kitu, isipokuwa nahnu la naarifu hadha. Na ndio maana elimu ni pana na elimu ni kubwa. Kisha baada ya hapo utakuja utaandika hii khatam, alafu na ukishaandika khatamu hizi na hizi herufi, basi na hapo jambo litakuwa limekamilika na tarasimu yako itakuwa iko fiti kabisa. Ikishamaliza hivyo tayari atailoweka ile tarasimu, kwa sababu atakuwa ameliandika kwa zafarani kwa ajili kwamba iyeyuke vizuri, kwa sababu ya zafarani yenyewe ni dawa mashallah. Alafu tena umeandikia, umeifanya kwa kalamu, utaiyeyusha, na Qur'ani ni tiba kila. Kwa hiyo utayeyusha. Baada ya kuyeyusha tayari atakuwa ni mwenye kutumia kikombe kimoja au glasi, huku akiwa ni mwenye kujipaka, anakunywa na kuwa anajipaka kwa muda wa wiki moja, asubuhi, mchana na jioni.
Si hivyo tu, katika tatizo hilo, dawa hii inatibu vitu vingi sana ndani ya mwili wako. Vitu vingi sana vinakuwa sawa, kwa sababu Qur'ani ikishaingia ndani ya mwili wako, mashallah, wallahi, yani kwa mfano hizi aya zinatibu mambo mengi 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 sana. Maradhi makubwa makubwa tu, sio hili. Ndio, hii ni hazina na ni zawadi. Chukua ndugu yangu, kopi na utasaidia mtu. Amani ya Allah izidi kuwa nanyi na kuombeni nitafute au unitafute wewe ambaye utakuwa hujielewa kwa namna moja au nyingine, kupitia namba yangu ya 076533323307. Follow katika Instagram, andika tu Jureej Ruhani, basi utaniona pale. Nafikiri tutakuwa pamoja, na kama una maoni, una maswali ya tiba, basi nitumie na nitafute kwa hiyo namba. Amani yake Allah izidi kuwa nanyi na kupendeni nyote kabisa kwa ajili ya Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.